Habari ya saizi, kwa jina naitwa Mhandisi Abdalla Kileo, ni kaimu mkurugenzi udhibiti ubora hapa TBS. Na siku hii ya leo tumewakusanya waokaji wa mikate, wa mandazi, keki pamoja na bidhaa zingine za ngano kwa ajili ya kuwapa uelewa ambao utawasaidia kuweza kukidhi matakwa ya kisheria ya Shirika la Viwango la Tanzania kwa kuzalisha bidhaa ambazo ni bora pia na ni salama kwa matumizi ya Watanzania. Na hii ni mara ya kwanza kwa kuwa na mkusanyiko mkubwa wa watu wa participant katika tukio kama hili, na ni matarajio yetu kwamba waokaji wengine ambao wapo mtaani watapata elimu kupitia hao wawakilishi ambao wamefika leo kwa ajili ya kuongeza udhibiti wa hizi bidhaa za chakula ambazo ni muhimu sana kwa maisha ya binadamu. Mkate, kila Mtanzania asubuhi akiamka anakula mkate. Kwa hiyo kuifanya hii mikate iwe salama ni jambo ambalo ni la msingi, na ndio maana tunafanya hivyo ili kuhakikisha kama Shirika la Viwango Tanzania tunadhibiti na tunasimamia usalama wa chakula. Wale ambao hawajathibitishwa, hasara ambayo wanaweza kupata kwa kutokana na kutokuthibitishwa ni pamoja na kutokuwa na soko, vile vile na kuweza kufungiwa kwa pale wanapozalisha hivyo vyakula ambavyo havijathibitishwa. Kwa hiyo wito wetu ni kwamba waje TBS kwa ajili ya kupewa mafunzo na kuelekezwa namna ya kuthibitisha na ubora wa bidhaa zao kwa faida yao, kwa maana kwamba kiuchumi, kwamba una uwezo wa kuuza bidhaa ambayo imethibitishwa na TBS yenye nembo ya TBS hata nje ya nchi. Kwa hiyo unapanua soko kwa kuthibitisha bidhaa yako kwa kutumia nembo ya TBS. Vile vile kwa kulinda usalama wa Tanzania, kwa maana ya kwamba kuwapa chakula ambacho ni kizuri na ni safi kwa matumizi ya binadamu. Asante.
Kwa jina naitwa Francisca Joseph Limo, ni mwenyekiti wa Tanzania Bakers Association. Tunapenda kushukuru sana serikali yetu ya chini ya mama yetu Mama Samia pamoja na taasisi ya Tanzania ya TBS kwa kutupa fursa hii ya kuweza kufanya mafunzo. Haya mafunzo yana umuhimu sana katika jamii yetu. Kama mnavyojua kwamba sekta ya uokaji Tanzania inakuwa kwa kasi zaidi. Kwa hiyo kwa kupata haya mafunzo, kwanza itaenda kuboresha utendaji wa watu wa bakery. Pili, watakuwa wanajua wanafanya kazi wakiwa wanajua kanuni na taratibu na sheria za chakula Tanzania zinatakaje. Then baada ya hapo tuna imani kwamba itaenda kuboresha pia vipato vyao, kwa sababu pale unapouza kitu, bidhaa ambayo ina ubora, pia walaji watapata kitu kilicho bora, na tuna imani kwamba revenue zao pia zitapanda, na hii inaweza ikafanya pia ikavutia watu wengi kuingia katika sekta hii na kuendelea kuifanyia sekta yetu kwamba iweze kutambulika na kueleweka kwamba bila chakula hakuna uhai na bila ubora hakuna chakula. Kwa hiyo nashukuru sana TBS, na pia ninaomba bakers wengine wote ambao hawakuweza kuhudhuria waweze kuhudhuria, especially zile bakeries kubwa. Leo tunaona wamama wengi, tunajua kwenye sekta kuna wanaume, nahamasisha pia kwamba wanaume waje, kwa sababu tatizo la ubora sio la bakers wa kati ya wanawake, ni kwa bakers wote. Na pia anasema kwamba ukitaka kumlinda mlaji, tengeneza chakula kilicho bora. Asanteni sana.
Majina naitwa Ashura Bendera, jina la biashara Shoe Kitchen. Mimi ni mmoja wa bakers na memba wa Tanzania Bakers Association. Kwanza tunashukuru sana TBS pamoja na TBA kwa kuandaa mafunzo haya ambayo ni mafunzo muhimu, labda tulitakiwa kuyapata siku nyingi nyuma. Kwa hiyo tunashukuru kupata nafasi ya kuhudhuria. Miongoni mwetu naamini kwamba tulikuwa tunaoka labda bila kujua vipimo maalum kwa standard za TBS, lakini tunapotoka leo baada ya haya mafunzo tutakuwa wapya, tutajua kuzingatia ubora na viwango vyote.
Tutakuwa bora zaidi kwa maana ya kile ambacho tunazalisha katika biashara zetu za mikate, keki, biskuti na vitu vingine vyote.